Wes ni draw.
Oh, basi. Hapana, inawezekana.
Na
Pita, hebu nione.
Haezi kuwa kwa big screen, hawezi.
Kwangu iko big screen. Kwangu. Ha,
Ai, mimi na sisi tunaona kwa small screen.
kwangu ako big screen. Hey,
Ala.
ndio maana Musili alikwambia uende Mathare Pita. Mbona unanyoa kipara namna hii?
nimenyoa kabisa. It's a new beginning. I believe it.
Why kipara sasa?
Popular.
Why kipara sasa Peter Kioi?
It's a new beginning. Mimi nimeamua hivyo. Wacha zimee tena.
Oh, unatoa uchafu takataka zote.
Wacha nianze. Kila kitu ya kitambo imeisha.
Peter,
That one nimeamua ikuwa hivyo.
itabidi sasa kama umenyoa nywele ukate kucha, unyoe makwapa, unyoe mavuzi, yaani ukae kila kitu.
Yes. Yes. Kila mahali boss, ni vile wewe ni mwanaume. Unajua na Rachel pia ako na mimba, sitaki aone V1s. Kama kuna mwanamke anataka.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Pa, ingiza hapa, toa hapa, ni pa, ni makofi kwenda mbele kurudi nyuma. Ni kubaya, ni kubaya unaambiwa hapa kwa ukari ni noma noma. Mwakio kama amepata kijana mpya sura ya kisasa, mwili wa zamani, anaitwa Wisdom inavyosemekana. So Mwakio alivyomwona huyo mtu akahisi kwamba eti huyo kijana atakuwa kama Johnson. Jamani, mayai yananukia. Ni wapi wanakaanga mayai saa hizi? Jirani, mama yangu we. Vinanukia, vinanukia. Ni wapi huko? Mnikaribishe guys. Majirani mnikaribishe wenye kupika mayai huko. This is too much information bwana. Unasikia jirani? Unanielewa jirani? Kilichofanyika ni kitu gani? Mwakio mwili ndo huo hapo. By the way amepungua poa siku hizi. Mwakio dawa ni kama dawa ambayo anaitumia inamwendesha vizuri. Congratulations Mwakio. You doing well. Amepungua vizuri vizuri sana. Sasa tatizo liko hapa. Tatizo liko hapa. Kakijana kako namna hii. Utafikiri akanywa maji ya kunywa. Mwakio alikachukua kakaingiza kwenye mapaja yake akafunga nga. Sijui unaniona jirani navyo, unaona? Alichukua kijana namna na ule mwili wake, kijana kako namna akakaingiza kwenye mapaja ndani nga. Utafikiri ni ile nyimbo ya Chamukwale Papa Pesa Mbongo ya Wakongo huko, sijui kutoka wapi huko. Akakakunjia katikati ya miguu nga. Kijana na kakichwa kadogo, unaambia Mwakio, akamwambia utanyonya unyonyi. Utanyonya unyonyi. Kijana achukuliwa kichwa. Mwakio anakiingiza ni za namna hii. Ni za namna hii, ni za namna hii. Kidogo kidogo, ghafla binuvu, Okari atosheki. Anataka kutomba wote. Akajitokeza from there akaingia kwenye nyumba ya Mwakio alikuwa amelala bedroom. Sana kuta Mwakio yuko hapo na yule kijana. Kijana kichwa kimeingizwa katikati ya mapaja akinywa kipochi manyua cha wenyewe. Akaambia Okari, ah bwana Okari toka bwana. Wewe si ushana ni huko? Wameelewa chakari. Wewe ushagongwa huko bwana. Hem toka bwana usilete makasiriko. Okari akatoka. Akaenda kumtafuta Peter Kioi. Peter Kioi akiendeleza mambo yake huku Mwakio naye akila mambo yake kama kawaida. Guess what? Mwakio hakutosheka. Alisema game ni mbovu. Usiku huo akainuka kijana mgugu namna hii. Akaambia va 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 haraka sana. Va va va. Umenikalia kama Johnson lakini hata game huwezi. Ueleweki, vaa nguo zako, va va va. Toka toka nje. Toka ondoka. Nimesema ondoka au nikuitie polisi sasa hivi. Au nikuitie kelele za mwizi. Kazi kunyakuma kutomba upe. Nilisema mtauawa hii TikTok. Hii TikTok mtakufa mkiona. Ndio hivyo kijana alivyoondolewa usiku wa manane. Mwakio akaenda kujitafutia kimwecheche kingine.
Anakuambia wewe ni bora nitafute mwanamke wa kunyonya hiyo kitu. Mambo ni mazito sana. Sasa mkiniambia kuhusu hii story imeanzia wapi? Kuhusu mkitaka kuniambia kuhusu nani nini spirit. Jina lake lenyewe linachosha. Mtu unaitwa spirit ya zoo. Spirit of the devil, spirit of the money kizungu hicho au spirit of who? Lazima tuulizane hapa. Ah, majina ni mwecheche bwana. Mtu anaitwa spirit, hujui ni spirit gani? Jirani lazima ujiulize. Neli Noeli, nimekuona, hebu nitumie samaki wa kula. Neli Noeli, mama mwenye kuuza samaki original kutoka, yani huyo kama uko Nairobi, uko majuu, haujakula samaki za Neli Noeli, unachelewa sana jirani. Andika TikTok jina Neli Noeli, hivyo tu, alafu fanya oda yako, utakuja kunishukuru baadaye. Ni mwaminifu, hababaishi. Mwanamke ataenda mbinguni bila kuhesabiwa madhambi yake. Yaani urembo wake na upole wake unatosha malaika kuinama chini na kusema amena. Yaani kiujumla ni mwanamke ambaye amejitambua, mwanamke ambaye anapambania haki yake na watoto wake. Mungu azidi kukupanulia biashara siku zote. Makofi tukiendaga. Jamani, ona Ruto yule. Waambie na wadaku wako hapo staki. Ruto ndo anapita huyo. Uncle, two term au one term? Niko kote kote, one term na two term, tutakutana huko huko. Yeah. Sasa umesikia? Unaelewa jirani? Kilichofanyika sasa, huyu anaitwa Spirit. Spirit anamtaka Kolo, at the same time Spirit anamtaka huyu anaitwa Johnson. Kolo ni mwizi wa nyege, obvious mnajua. Kolo ni mwizi wa nyege. Kolo ana roho ya mapenzi, ni mwizi wa nyege. Ni tombe tombe na tombe tombe yake, na nilivyomtazama tu huyo ni ule mtu ambaye atafanya tombe tombe huko akikwambia baby, baby nataka friji, baby nataka friji, baby gari yangu haina mafuta. So unajua katikati ya tombe tombe pale mkiongea maneno fulani hivi, yale maneno ambayo mnaongea mkiwa kwenye tombe tombe, huwa mwanamke anayafanyia kazi au mwanaume anayafanyia kazi. Mnajua hilo? Excuse me. Sorry. Mnalijua au mlijui? Nakupa siri jirani, kama ulikuwa hujui ndo unakufungua. Mwambie baba watoto, baba watoto, baba watoto, si uko na baba watoto wako hapa? Tujenge ile landi haraka sana. Haki, naomba mambo kama hayo. Jamani, Ruto tumesha kuona inatosha eh. Thank you Afi, thank you so much. Tulia ipite hiyo. Tulia ipite na nipigie makelele hiyo. Umeelewa jirani? Tunaelewana vizuri? Tunaelewana? Kwa hiyo katika mapenzi, ukiwa na mwanaume wako, ukiwa na mwanamke wako, lazima uprovide maneno matamu mkiwa kwenye tombe tombe. Thank you Afi, God bless you my darling. Asante sana, barikiwa sana. So mambo ndo kama hayo ndo ambayo Collins anayatumia zaidi kurubuni huyo msichana, na unaambiwa hakuna mtu ananyonya matiti kama huyo Collins. Mnafikiri kwani ananepa kichwa na mapaja? Ni ananyonya matiti kama nini? Na huyo dem ndio anachokipenda, ndio starehe yake. Wewe jiulize kitu gani kilimtoa kwa nani, kwa Johnson juzi, kikamrudisha kwa Kolo kulala ndani, na akijua Kolo kuna mwanamke ndani. Jiulize ni kitu gani? Si kwamba ni tombe tombe zaidi. Tombe tombe anaipata kwa Johnson. Kolo ni mwizi wa matiti, anayanyonya kuliko paka anavyonyonya maziwa ya kunguru. So mchezo jirani, sio mchezo huku nje, sio mchezo. Ndio bana, jana nilienda pale nikajifanya na support, lakini nikiangalia hapa kuna kitu hakiko sawa hapa. Na Spirit sasa hivi analia itarudiwe. Guys, mwanaume wa aina yeyote ambaye ameacha mwanamke wake kuingia akaja akakufuata wewe, atafanya the same, atakuacha arudie afanye mwanamke mwingine. Narudia tena, mwanaume wa aina yeyote kwenye maisha ya sasa ambaye atamwacha mwanamke wake au mwanaume wake akaja kwenye maisha yako, atafanya the same. Hauko special kwake. Hakuna mtu special katika hii dunia.
Ni sasa mwanamke ambaye alikuwa anapigwa na mwanaume, then baadaye huyo mwanaume akamwacha, akahamia kwa mwanamke mwingine. Obvious atakuja kufanya the same. Bully ni bully tu siku zote yani. So lazima hayo mambo yajulikane, yani ijulikane ndivyo ilivyo yani. Haya ndo hayo ambayo yaliyopo mezani hapa. Kwa hiyo hata kama wataombana samahani, watarudiana, at the same time atafanyiwa yale yale. Tunarudi kwenye kikao cha uchi ambao ulitoka. Guys, majibu yamekaribia kutoka. Ndio maana hiyo story siizungumzii tena. Hazina Hazil, thank you. Asante sana, barikiwa sana. Mungu akuzidishie ulipotoa. Haki sina dunda. Angalia, ishikilie, ishikilie. Jamani. Unakwambia kuzeeka ni mbinguni. Hapa duniani kila mtu ni baby. Kuzeekea ni mbinguni. Wewe mtu akikwambia umezeeka, umezeeka, mwambie tema mate chini. Mwambie tema mate chini mara 10. Kuzeeka ni mbinguni. Duniani wote sisi wote ni mabebi. Ala, angalia mambo kama haya. Na uzee wote huu unataka ungeyapata wapi haya mambo jirani? Yaani hapo unacheza bolingo ukikaa. Unaona mambo, asikwambie mtu umezeeka. Sisi wote ni mabebi. Sweetheart, darling, abujubuju, thank you very important. Thank you Lord. Barikiwa sana, shukrani sana. Mungu akuzidishie ulipotoa. Sasa tunaelewana jirani? Haya mambo ni mazito. Eti nakuona. Kuna watu wana nani? Lodi amenitumia kakitu hapo kama ni gani? Huyu anaitwa Brami, si Brami. Anakuja na anamkomentia hapo eti nakuona. Kama sio fitina uliokuwa nayo mwanamke wewe, ni kitu gani kinakuzungusha eti unamuona? Eh? Eh? Ni kitu gani kinafanya eti unamuona? Mko hapa kujua kuchunguza tu watu. Eh? Kuolewa hautaki, kubakwa hautaki. Ndio maana maisha ni magumu. Unashindwa kufocus na namna ya kunyoa mavuzi jirani. Una focus na vitu kama hivyo hapa. Haya, mwanamke mwingine ndio huyu hapa amerudiana na Kolo. Huyu Ivy. Ivy ndio huyu hapa. Yaani wanawake mko wa ajabu sana. Wewe Ivy uliofanyiwa kipindi kile hujachoka. Na unaona umerudi huko huko tena at the same time. Uliofanyiwa mwanzo na sasa yatarudi pale pale. Ni swala muda tu. Ni swala muda pale. Si ulikuwa unalia wewe? Hai Gigi. Si ulikuwa unalia? Si ulikuwa unalia? Chochote mwanamke aliwahi kukufanyia kwenye maisha kitarudi pale pale. Hata mkirudiana mara 10, mwanaume asipokuheshimu, asipokuthamini, trust me, itakuwa ngumu sana. Ivy Johnson. Thank you. Thank you so much. So lazima ile uliweke kwenye akili. Lazima nikueleweshe kama kipenzi cha warembo, nikupe namna kunavyoenda. One time, one time, one time. One time wapi? Wewe ulisikia saa ngapi? Mama Samia mwenyewe alipigwa one time ikashindikana. Akawafyeka kwa eh. Sema mate chini wasije wakanisikia. Wasije wakanifuata hapa. Unajua watu ni Mama Samia oe. CCM oe, Mama Samia juu. Mama Samia hoe, makofi kwake. Mama Samia hoe, hoe, makofi kwake tafadhali. Mabaya Mungu. Eti Pike mnafiki. Hapana jirani, nimekumbuka. Kuna kitu nimekumbuka nikasema koma. Usiniingize kwenye mambo ya, mimi sipendagi mambo ya politics by the way. Hakuna kitu, hakuna mchezo mbaya duniani kama politics. Hakuna. Ivy Johnson. Thank you. Thank you so much. Mama Samia hoe bwana. Politics imeua vijana wengi sana ambao wanajijua na ambao hawajijui. Wengine hata hawajui wamezikwa wapi. Ukiangalia anachopigania, anapigana haki. Ukimuuliza hiyo haki utaipata lini? Uko tayari kutoka hapo kwenye nyumba ya mabati uende ukapigane Ikulu ukae uwe president wapi? Wacha watu wacheze siasa. Siasa ni mchezo mchafu, unahitaji pesa, unahitaji uwe na maisha mazuri. Tofauti na hapo utakufa mdomo wazi. Si niko hapa?
Haya. Umekaa tu kijana hivi, umekaa tu ghafla bin vu. Umi, thank you darling. Thank you so much. Thank you. Umekaa zako hivi ghafla bin vu, wanakuja wanakufunga mikono na miguu, wanakupiga shoti za matiti. Eh? Kinembe inavurutwa ghafla. Wanachukua betri ya gari, wanaweka waya. Waya left na right. Ishishishi cha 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 cha. Unatakia nini haya yote? Eti kisa ulisema sio namna gani? Eh? Wewe ukiulizwa tu ni namna gani? Wewe useme wewe ni wa one term na two term at the same time. Tofauti na hapo utauponza jirani. Na hivi kuna karibia karibia kuwakawaka hivi. Sio mchezo. Lakini wametuchosha bwana. Hata umasema ametuchosha. Ni Ruto. Duchess! Ala. Thank you. Thank you, Duchess. Thank you, sweetheart. Thank you so much, my sister. Barikiwa sana. Barikiwa sana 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 sana. Mungu akuongeze ulipotoa. Ishu ya Peter Kioi nimeiamua tayari. Nimekaa chini nikajitafakari kwa yale yaliyotokea jana. Nimeamua maamuzi yafuatayo. Polisi ndio hii. Kwani polisi wananifuata mimi? Haya ni maajabu. Eh? Nilikuwa ni kama wananifuata mimi. Hebu ngoja ni simu yangu nyingine iko wapi? Jana nimekutana na demu Mkenya hapa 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 nilipo. Hey, BK, nikashtuka nikasema Mtume Muhammad, abuju buju, nikasema la, kwani unaitwa nani? Niko chini ya maji mimi. Mimi ni wa chini ya maji. Umenijuaje? Na kama uko kwa ile live, hebu jitambulishe. Uko wa chini ya maji wapi? Nakwambia uniambie akaunti yako hata kikiumana baadaye nijue ni wapi nikufuate nikunyonge. Sasa wewe ni wa chini ya maji hao? Eh? Aki BK, mimi ni wa chini ya maji. Nakupendaga tu. Aki mimi siwezi lala bila kukutazama. Unanifurahishaga mimi. Na si mimi peke yangu. Na mama yangu anakupenda sana. Ah. Ile alikuwa ananukia poa. Ni mrembo mashallah. Alikataa kuniambia akaunti yake. Ameniambia ni wa chini ya maji. Sasa tukikutana mimi ukiniambia ni wa chini ya maji na kupiga kofi. Tukikutana mahali popote pale, ukiniambia wewe ni wa chini ya maji, lazima uniupe akaunti yako niione. Tumeelewana? Hakuna cha mambo ya chini ya maji hapa. Amenikera. Si ningempatia shout out, inaitwa shout out hapa. Si ningempatia vitamini D ghafla bin vu hapa hata watu ni mrembo mashallah. Ngoja niingie kwa akaunti yangu ndo nitaona poa. Ile live yenyewe kumbe ile live yenyewe sijariposti. Mbona mjasema? Sijariposti hata live kweli? Au nimekuja na nyege. Unajua sometimes ukija na nyege mambo yanakuwa too much information. Niko kwa Rachel Otuoma guys. Kwani hajawaambia client wangu na nimekuja kumtembelea? Niko kwa Rachel guys. She's my girl. Okay. Kipenzi cha warembo wote duniani, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge, jeshi la mtu mmoja, Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Onsare, Kipruto Ruto, yote ni majina yangu.
Eh, naambiwa uko kwangu. Tufanane. Tufanane jamani, tufanane lawyer. Lawyer tufanane.
Kumbe tuko pamoja.
Tuko pamoja lawyer. Tufanane.
Tuingie.
Tufanane lawyer.
I love this girl. I love you, Rachel. Rachel Otuoma. Rachel, let me tell you, hata nikifa leo au kesho dunia, mimi nakupendaga tu bure yani.
Eh,
Hivyo tu.
hata mimi unajua tu. Mimi life yangu amesema tu uko kwangu, uko kwangu.
Unanifurahishaga sana.
Nionyeshane balcony.
Walai.
Nionyeshane balcony.
By the ni kama yani kunafanana kabisa.
Kabisa hadi Unaona?
Eh, hadi pillows ya.
Zinafanana.
Wewe ungewacha tu hivyo hivyo na wewe.
Zinafanana kabisa.
Si ungekubali tu niko hapo.
Ala, uko aje lawyer?
Haki ya Mungu. Niko poa, nilikuwa nataka kusema kile ambacho nimeamua kutokana na issue ya Peter Kioi.
Eh.
Nimekaa chini nikajitafakari, nikatumia jicho la kuona mbali. Narudi kusema tu kwamba Peter Kioi haiko sawa. Narudi tu kusema mbali na yote ambayo tunajaribu kumfanyia, mbali na yote ambayo anapitia, bado anahitaji msaada. Hiyo jeuri ambayo tunaiona hapo, matusi ambayo anayatoa, wallahi bado haiko sawa Rachel. Nimekaa sana usiku.
Yeah, Trisha, nakutumia location unitumie mzigo yangu hapa. Trisha, saa hii tu wacha nimalize na lawyer.
Ni Trisha Khalid au Trisha yupi?
Trisha Khalid mmoja kuna mzigo zetu mi na Bansi
Yeah, she's amazing so.
sana.
By the way, hivi unajuaga ni sister yangu kabisa huyo?
Ah,
Eh, mama yangu na mama yake ni ndugu.
tutakutana harusi.
Ni lazima nikose.
Nitakuzoom, nitakuzoom.
Ah, usinizoom.
Ah, ah, sitakuzoom.
Usinizoom.
Siwezi kakuzoom.
Yeah. So ndo nilikuwa nakwambia jana nilikaa chini nikatafakari, nikaangalia live ambayo tulikuwa na maneno ya Peter Kioi, nikagundua bado anahitaji msaada. Rachel, usimweke kwa roho huyo jamaa, usimweke kwa roho.
Imagine aliniandikia apology kwa inbox, aliniomba msamaha kama amenitukana, amesema pole.
Leo.
Ya ndio.
Haya, unaona sasa, mi sijui kitu, but nimekaa chini nikajitafakari, nikaona Peter bado anahitaji msaada no matter what. Na kama niliamua kuingia live nikamchangishia vitu vya nyumba kwa platform yangu, lakini kupitia msaada wake. Sina haja ya kuchukua huu msaada kupea mtu mwingine, nikaacha kufocus na yeye ambaye alitakiwa kumsaidia. So vitu bado tutapeleka kwa Peter Kioi, akiviuza ni yeye mwenyewe na nafsi yake, akivigawa ni yeye mwenyewe na nafsi yake, but as long as tumefikisha. So for now we don't have to kufuatilia. Ndio maana tunasema tenda wema nenda zako, tusiangalie nyuma atafanya nini yani. Hiyo itakuwa kama kumcontrol. Ikiwa nilikuja hapa nikiwa mgonjwa nikamchangia kwa jina lake, hiyo pesa ni ya kwake, ngoja nimpee. Na kwanza ningempata hapa ningemwelekeza, na hivi ni mchana yeah?
We. Oh.
Unaunguza mboga
Haiko sawa sasa.
eh? Umepika nini?
Ah, ah, nilikuwa nachemsha chakula tu nikule.
Oh yeah. So nafikiri ni mchana, kama inawezekana leo ni Sunday, amfunguagi Don Palace, si ndio?
Ah, imefunguliwa, anaweza nini? Anaweza pata. Wamefungua.
Ngoja niangalie namba niliyopiga jana. Namba yake sikumbuki namba yake. Namba yake mwisho ngapi? Ah.
Sikumbuki naisha na ngapi but ni 0740.
0748, si ndio?
40 40 40 0740.
No. Okay. Ngoja niangalie kwa hii simu. Yeah. Kwa sababu siwezi kuchukua jasho la mtu unapea mtu mwingine yani. Hiyo ni dhambi kubwa sana. Siwezi. So Peter Kioi no matter anapitia vipi, vitu ni vya kwake. And baada ya hapa sitaki kujua anavipeleka wapi, anaishi wapi, but as long as nimejitahidi atoke kwa barabara. So ahadi yangu nimetimiza, sitaki kujua mengine yani. Hiyo tu. 0740 hii hapa, okay. 57. Kumbe amekuomba msamaha. He is amazing soul, but ndio hivyo tatizo lake yani, but ndio hivyo tumuelewe tu.
Ameniambia, amenitumia message kwa inbox.
Yeah.
Ameniambia pole kama nimekutukana pole.
Oh no.
Nikamwambia sina ubaya.
Hello?
Peter,
Yes, Bosskhan.
uko poa?
Sasa ndo nimeamka.
Umeamka, umekula?
Hapana, nimeenda kwanza kutoa lock, alafu nikule matumbo na ugali.
Eh.
Nikimaliza nikuje mnichambe.
Kuchamba nao kuchambi. Tuko na wewe mpaka, mpaka, mpaka uache pombe.
Pombe nawacha wapi, kwa kaunta ama?
Hapo pote utakaponani. Sasa
Ehe.
mi nataka unielekeze ni wewe sasa ukiwa tayari sasa Don Palace wamefungua.
Ehe.
The way ulivyosema utaki mtu ajue kwako, mimi nimekubaliana hiyo hali.
Ehe.
Uje uchukue vitu vyako vyote.
Don Palace.
Eh, Don Palace, yeah.
Sasa Bosskhan,
Yeah.
niende Don Palace.
Yes.
Okay, ubaya sasa ni kwamba siwezi kukupata offline, lazima unipigie kwa WhatsApp wewe.
Eh. Offline vipi? Hii si namba yangu ya Kenya.
Ya WhatsApp.
Si namba yangu nakuwaga nayo au umeblokiwa huko?
Hapana, simu unajua nilitupa kwa ulevi.
Ah,
Sasa sikuwa na namba.
okay. Sawa.
So, okay, no problem. And I'm sorry yesterday nimejiangalia kwa recording nikaona yenyewe mimi ni fala.
Umerogwa na watu wa kwenu.
Ah,
Sasa kumbe ulikuwa unaongea vitu ambavyo hujui ni vitu gani?
Lakini sasa nisamee.
Mimi niko sawa Peter, ndio maana nimekupigia simu. You don't have to say sorry.
Okay. Sasa nitaenda Don Palace then unipigie na naomba nipigie kwa WhatsApp. Alafu nikifika hapo then you take everything.
No, Recho, niko na Recho hapa nakusikia.
Niambie.
Yeye ndo amenielekeza.
Recho,
Yeah.
siwezi face Recho sahi.
Uwezi mfesi Recho.
Ndani ya bridge sasa.
Umejua umemharibia kumbe.
Kwa Recho saa hii ni kumoto.
Eh, I know. Ako tu sawa by the way, hana neno.
Haya basi, hapa nimebakisha kakesi cha kakota.
Eh.
Nikimaliza hivi na take 10 minutes kumaliza. Nikimaliza
Wewe utampigia Recho na ubaya, utampigia Recho then atakupa maelekezo.
Okay, sawa.
Peter, usiniangushe tu.
Yes. Mimi napeleka vitu kwa nyumba na nikifika kwa nyumba nakaa kwa nyumba na sitoki nje. Hakuna mtu kuona kwangu.
E, hakuna mtu kuona kwako lakini usiniangushe. Nimefanya hivyo sababu nakuamini.
Okay. Sawa, naenda basi mpaka hapo.
But Recho, mbone kama una mimba? Recho Otuoma.
Rachel kuna mimba.
Wewe imekuwa kubwa.
Hii mimba ya Recho, acha nikwambie.
Eh,
Hii mimba ni kama ya Omondi.
Omondi tena.
Hii mimba ya Recho ni kama ni ya Omondi. Unajua Omondi siku hizi anafanya kuliko Blue.
Anafanyaje?
Unajua, Omondi anasambaza siku hizi mimba kila mahali.
Si wanawake wamesema huwezi kumzalia kisa eti ana kichwa basi.
Kichwa ndio mbaya, na wanaogopa saizi ya nini ya pusi itaharibika, lakini hawajui ako sawa.
Na wewe pia inasemekana pia juzi ulikuwa unadinyana na ukipigwa makofi kwa Okari.
Enyewe Okari alinilimalima.
Sasa ulikuwa unamdinya Okari na kupiga makofi. Kwani unakubali kupigwa na wewe ukipigana?
Ananiambia
Eh.
acha nikwambie, unajua hii ni offline.
Eh? Eh. Ni offline.
Ananiambia,
Eh.
"Why have you been fucking this woman? Bah, coffee.
Ala,
Fuck me, fuck me harder, coffee." Nimekula makofi mpaka mboro inalala.
Na ulifanikiwa kumwaga maana ule si amezeeka kukuliko.
Akuzeeka si shida.
Kwa hiyo Peter umekula ukali.
Bosskhan, ukinirekodi tutakosana.
Wewe si mimi niko zangu live, nimekuambia niko na Rachel Otuoma hapa.
Ati live.
Si ya mambo si nina recording mkiyazungumza kwa nani? Kwa Johnson. Unafikiri hamjaongea mkiwa walevi? Mlishayasema na Mwakio.
Bosskhan, tuko live.
Na niko live na Mwakio alisema namna Wisdom si kijana.
Ah, yeah.
Wisdom ni nani? Ametoroka. Yawa, yawa. Nyasaye wange. Haya mambo ni mazito. Haya mambo ni too much information.
Lawyer, kwani ulijua Kijaluo yote? Hadi unajua kusema Nyasaye wa.
Mungu wangu. Nakwambia mambo ni mazito. Silikuwa naongea hapa. Peter kwa nalijua niko chini ya maji. By the way, anaona aibu hata kukuface kwa yale aliongea jana.
Eh.
Rachel, fanya taratibu usitumalizie, usiharibu. Aki Rachel, Mungu si ni mwema. Ndio maana nimeambiwa juzi na rafiki yangu wa karibu akanambia, we tulia tu, yajayo yanafurahisha. Kumbe yajayo ndo haya hapa. Sasa ule mgeni ambao uko naye huyo mgeni uko naye hapo kwa nyumba, unajua kuna namna ulivyosimama ndo nikaona kila kitu. Congratulations.
Alikuwa ameniletea gas.
Oh,
Eh.
haki wewe. Mungu akupe maisha marefu.
Amen.
We, sasa itakuwaje?
Aje. Ati ama BK yako kwa Rachel. Hapa ni lawyer na client wake, ndio huyu mimi client. Eh?
Mi katika wanawake ambao nawapenda sana kwa Cindy, vile Cindy na upumbavu wake, Cindy nampendaga pia naye sana. Hivyo tu sijui yani. Yani mimi hata nikiamka asubuhi, watu wako ni marafiki wengi wako hapa, but kuna wale watu ambao nasema hawa hapana, no matter what. Anyway, Rachel, mi nakuona ukipanda ndege bwana, jicho langu la kumanina linanionyesha ukiingia Heathrow Airport.
Yeah. Yeah.
Eh?
Tuombe Mungu tufike huko.
Na shemeji yetu wa sasa wewe unamuonaje? Nipe sifa zake.
Ah, ni mzuri sana, ni mzuri sana. Ni mtu anakuelewa, anajua saa zile maybe uko na ile mood, atakuelewa kama mwanamke. Like anakujali kimaisha, anakujali future itakuwaje. Yani anataka hata wewe ukuwe na biashara yako. Yani Mluya, watu Waluya wapewe sifa. Hey.
So ina maana hii kabila la Waluya ni watu ambao wa kwanza inasemekana kwamba ni watu wameenda shule, ni watu wana huruma, ni watu wana upendo, mwana inyanya, mwana mabere, mwana mavundu. Yani
Ah!
nakwambia Waluya hoi, kama we ni Mluya huko hapa jipigie makofi kwa kweli. Mimi nawapenda sana Waluya, yani nasia wako tu vizuri, lakini tatizo moja
Kabisa. Eh.
nasikia,
Hapana, tatizo ni msolombo, wanapiga hii kitu serious. Hata unaweza toroka.
are you kidding me? Walai, wajipigie tu makofi.
Hii kitu serious.
Mimi
Wewe hadi unaweza toroka.
Bosskhan. Bosskhan wewe hapana. Na niulize,
Nilikwambia niko na Rachel Peter.
mbona mko na Rachel mahali moja? Hii mimba sio yako kweli? Bosskhan, hii mimba unajaribu kuruka mbele ya watu 4900.
Hii mimba ni ya Mluya na Mluya mwenyewe anajitambua, ni Mluya ambaye amesoma, mwanaume ambaye
Ah, lakini Rachel,
Yeah.
pole kamama. Uko sure nikikuja hapo utanimwagia acid wewe?
Haya. Mi sina hiyo roho, sina hiyo roho.
Anaga hizo mambo.
Sina, sina, sina.
Lakini Bosskhan, mbona mko mahali moja?
Peter kama
Hapana.
Mtujibu, kwa nini mko mahali moja?
Sisi tunapendana.
Nina hadithi ya mapenzi, lakini Rachel Otuoma anajua kupiga watu heartbreak.
Peter,
Wewe utapigwa moja, utageuka ukuwe makaa.
kwa nini?
Nakwambia utapigwa. Kuna mtu mmoja huku analianga kama ambulance hii TikTok.
Hawezi ni draw.
Oh, basi. Hapana, inawezekana.
Na
Peter, hebu nione.
Hawezi kuwa kwa big screen, hawezi.
Kwangu iko big screen. Kwangu. Ha,
Ai, mimi na sisi tunaona kwa small screen.
kwangu ako big screen. Hey,
Ala.
ndio maana Musili alikwambia uende Mathare Peter. Mbona unanyoa kipara namna hii?
nimenyoa kabisa. It's a new beginning. I believe it.
Why kipara sasa?
Popular.
Why kipara sasa Peter Kioi?
It's a new beginning. Mimi nimeamua hivyo. Wacha zimee tena.
Oh, unatoa uchafu takataka zote.
Wacha nianze. Kila kitu ya kitambo imeisha.
Peter,
That one nimeamua ikuwe hivyo.
itabidi sasa kama umenyoa nywele ukate kucha, unyoe makwapa, unyoe mavuzi, yaani ukae kila kitu.
Yes. Yes. Kila mahali boss, ni vile wewe ni mwanaume. Unajua na Rachel pia ako na mimba, sitaki aone V1s. Kama kuna mwanamke anataka kuona V1s, akuja aone. Kila mahali ni safi. Nimenyoa makwapa, nywele huku chini, nimenyoa mpaka huko nyuma, kila kitu. Lakini nimekuja kupiga tot. Mimi siwezi wadanganya. Nikuja kupiga tot, nitoe lock, niende kwa Rachel nipee vitu, nianze maisha. Period.
Natamani kukuona ukiwa nyumbani kwako, ukila kwa kitanda chako ambacho hujapewa na walimwengu wa kukusimanga, ukiangalia sufuria zako hapo ukipika omena na kaugali kutoka kwa Nil Noeli. Natamani kukuona ring light pia tulinunua. By the way, kwani Rachel, hiyo pesa ni kutumia, si unanunua vitu au unampatia pesa?
Yeah, ataamua.
Ah, usinipee pesa. Ukinipea pesa na kunywa yote. Kenye nafaa kufanya ni kuchagua tu kenye nataka. Kununua nayo sitanunua mkinipea, wacha niwaambie ukweli. Hata alinitumia 20K nikakula 4K.
Rachel, ngoja nikurushe. Narusha hiyo pesa kwako then utamnunulia. Sasa Peter, utakachokifanya kwa Don Palace kule ni kitanda na mattress utachukua sasa hivi muda wote ukienda, then
Mattress iko Utawala, mattress iko Utawala.
okay, kwa Utawala. So hivyo vitu vingine pia vitakuja at the same time. Yeye mwenyewe amesema hataki cash.
Mimi sitaki cash, sitaki pesa yoyote kwa sababu hata jana si nimekuonyesha 6,000. Saa hii nishakunywa KC jinja mbili. Sasa saa hii nimebaki na 5,000. Ndaenda kwa Rachel nichukue hizo vitu. Mnalipa transport ama ni mimi nalipa? Sijui.
Hii ya sasa hivi utajilipia, si mwanzo ulitusumbua.
Sawa. Transport nayo ndachukua gari niende, alafu niweke kwa nyumba, alafu nikiwa hapo nilikuwa nimechill nifungue live.
Aha.
Yes.
Hayo natamani iwe hivyo Peter. Peter, unajua wewe sio, ngoja nikwambie kitu kimoja, nikuongeleshe kama mtu mzima. You've been there, ulikuwa ukisaidiaga watu wadogo wadogo ukiwapa pale.
Kidogo. Wacha nijibu mtu. Nataka kuuliza swali. Mimi sijawahi uza kitanda ama meza ama kikombe because ya ulevi. Mimi afadhali nikuje niseme mnunue mzinga na mtanunua. Lakini kwa saa hii naomba nikipoa hizo vitu ndaziweka hapo zikae hapo. Alafu ndaweka kamera CCTV zile za gari.
Kamera.
Hi Fundi.
Lazima niweke sasa nikileta kama mwanamke hapa na nikimiraya skiibe.
By the way, mara nyingi si huwa Mnaibiwa vitu na wanawake. Itakuwaje this time around?
Labda silipi hiyo biashara, ndio ni kama silipi. Sasa iko sawa ikiibiwa, lakini saa hii haitaibiwa, nitalipa.
Unakuwa umefanya tombe tombe bila kuwalipa na mwa kuondoka na vitu.
Huwa na kopa kopa, sasa nimefuliza.
Eh?
Sasa unajua hata hawa wanawake nikienda kwa face wananiuliza, "Hiyo muda yote umenikula, hiyo muda yote umenikula, hiyo muda yote umenikula, hiyo muda yote umenikula, hiyo muda yote umenikula."
Eh? Okari, Jones, yani nyinyi wote aliwa mix na kuwagada huyu mwanamke mmoja.
Sasa iko hivi, Okari alituchanganya kuliko kachumbari.
Eh.
Nakwambia alianza na
Ah,
Lea, wacha nikuje huko.
msupa,
sawa.
alianza na msupa.
Aha.
Sasa wacha nikupatie story, na hii story usiseme mbele ya watu, sawa?
Ah, hii ni siri yetu. Mhm.
Hivi ndiyo alifanya. Alisema ati Queen Msupa sijui mahali choo iko na boma ni ya Okari.
Ah. Aha.
Kauliza Okari, haujui choo mahali iko?
Mm. Mhm. Aha.
Akasema ati ajui, akumbuki juu amelewa.
Ah.
Wakaenda 2 hours, wakirudi
Ah.
Queen Msupa alikuwa ameishiwa power,
Kwani kwenye msupa ni wa Mlambezi?
alibadilishwa hiyo siku.
Yaani ni wa Mtombezi na at the same time akabadilisha kuwa wa Mlambezi. Yaani ana mix na kugather kila kitu.
Nakwambia hii ni siri. Nakwambia wakuja after 2 hours, Okari ako na power, Queen Msupa hana power.
Eh.
Na nikamuuliza Queen Msupa, mbona hauna power?
Ah. Aha.
Okari akasema, ha, we just went there, I was waiting for her. Unajua vile anaongeanga, anasema, you know, Peter, Queen Msupa was tired.
Mhm.
She had to sleep for some 5 minutes. Nikajiuliza kwani alikuwa analala kwa choo? Lakini sasa sikuuliza hiyo swali hapo. Hapa ndio ninauliza. And then Queen Msupa,
Na wewe sasa, na wewe ilifikiaje mpaka kwenda kulala Okari, Peter?
hata wewe Bosskhan Okari akukamata lazima uende.
By force.
Si ati by force utaenda.
Na mbona alikupiga na ukiwa unampia tombe tombe?
Ati
Mbona alikuwa anakupiga ukimfanyia tombe tombe, makofi, ngumi?
alikuwa ananipiga nime Bosskhan. Hata afadhali hivyo nimeshonwa masikio. Nakwambia nimewekelewa makofi. Si za matako, si za makofi za masikio. Sasa kwenye hata saa hii mkimaliza kunilipia nyumba, mnilipie insurance ya hospitali.
Eh.
Juu makofi
Ah, insurance atakulipia yeye kwa sababu hiyo ilikuwa ni starehe yenu ya mapenzi. Sasa ya hospitali ya wapi? Ulipigwa, ulivunjwa mbavu.
insurance ya gari inafaa kulipa, italipa.
Na huyo kijana aliyofukuzwa juzi na Mwakio anaitwa Wisdom ni nani?
Alafu Wiz naye alikula Mwakio na akakula kwenye Msupa. Kwa hiyo nyumba ilikuwa mimi nimeitwa, wakati akaniambia kuja kwa nyumba, na nikaenda.
Eh. Eh.
Kufika hapo akaanza na mimi, akaenda kwenye Msupa, akamaliza akaenda kwa Andi Mwakio, akamaliza akaenda kwa Wiz, Wiz akaenda kwa Mwakio. Tukitoka hapo wote tulikuwa tunanuka ngono.
Sasa ilikuwaje huyo kijana akafukuzwa, Peter, huyo Wisdom?
I swear.
Kwa nini alifukuzwa na ameshafanya tombe tombe? Hii ni laana, hii TikTok ina maneno guys. Eh? Oh, so ina maana kijana huyo so Wisdom hana nguvu za kiume.
Mwakio hapendi mtu ana nguvu za kiume.
Mimi simjui.
Ni habari tu yenye nilisikia mimi sijui. Sijui.
Oh. Ni kama anataka kurudi kwa nani
Nakwambia tulichanganyishwa.
yaani mlipigwa hiyo ni threesome moja matata sana.
Ni threesome wewe ama ni five some?
Mlikuwa watano.
Kwani hiyo ni three? We, nakwambia tulishikanishwa.
Kweli. Sasa mbali na hapo, hata King, unajua na King Master alikula ukari.
Ni kama sasa nafaa kwenda kupima ukimwi saa hii.
Akiamua Masani ya mbele, kwa sababu hapo mtakuja kupeana maugonjwa.
Kama ni hivyo.
Imagine na King Master last year 2025 alikula ukari mpaka ukari anasikia kana nyamba nyamba kwa ndege.
Unasema 2025.
Nilisi,
Wewe unaongelea 2025, mimi naongelea after ametuacha sisi aliendea King Master tena.
oh, Kwani bado wana nani? Bado wanafanya mambo yao.
Nilikuwa napiga hivi alafu ikafika katikati akasema sasa toa condom, imekuwa tamu.
Ah, imekuwa tamu tu uende nyama kwa nyama.
Piga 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 piga, tukaenda nyama kwa nyama.
Eh? Anyway, na huyu
Alafu sasa wacha nikwambie, ndio tuangushe gari, ndio tugongeshe huko kwa Naivas.
Mlipopata ajali eh.
Tulikuwa tumeenda Park and Chill,
Aha.
kumbe Okari ananipeleka kwa boyfriend wake. Nakwambia ushaikuwa panya mbele ya paka, unajificha tu, unapiga kona hivi, unapiga hivi, unapiga hivi, unapiga hivi, unapiga, unazunguka zunguka tu juu. Sasa utaongea nini? Huwezi mwambia I love you. Unakunywa pombe, hiyo pombe inakwambia I love alcohol. Ushai kunywa ina badala uambie demi inakwambia I love you, unamwambia I love alcohol. Ni hivyo nilikuwa nafanya kwa sababu sasa ukisema I love you, mwenye unaambia I love you amebeba bunduki.
Hiyo nao ni ngumu. Excuse me. Sorry guys.
Alafu tulikuwa tumekaa na boyfriend yake ndiye anaita Karo. Ni mbaya.
Ala Karo pia si mwanamke.
Boyfriend yake anaita Karo.
Hey, asijisilimu.
Yeye ndiye
Eh, hii dunia na maneno hii.
Alafu tukatoka tukaanza, nikamwambia twende twende. Mi sikuwa namwambia twende juu nimelewa, nilikuwa namwambia twende tukalewe sehemu nyingine.
Aha.
Juu sasa nilikuwa insecure. Nashangaa nimetoka kupigwa makofi alafu nimepelekwa mahali ingine.
Oh. Ativumbia Kayole. Eh, niko hapa Kayole Junction, si ndo nilipo. Kuna vumbi. Eh, Okari anapenda kuni. Sasa sijui hata hiyo kinembe ananyaga saa ngapi. Tunajua ndo aliwahi kumnyina.
We Okari anainua mguu unasikia imeguza kwa spinal cord, karibu inafika kwa esophagus.
Eh, sielewi.
Kuinua tu anajua kuinua, alafu anakutandika, alafu fanya mchezo ulale, ati umejifanya umelala, nakwambia nakulima.
Eh?
Eh, nimenyamaza. Hiyo ni siri Boscan, ngoja uambie mtu.
Amari umemwona?
Ni huyo
Hamjui Amarilis?
Amarilis alinigongea pia. Boscan, nimepitia benki,
Eh, usiongee.
unajua tu Boscan, si unajua hiyo story,
Eh, achana na wewe.
si alinigongea tu.
Eh, lakini Peter ukiangalia TikTok si ni chafu. Si watu wanapeana mautamu huku nje.
TikTok ya Kenya ni ngono, kuomba pesa, si Mungu. Ni ngono, kuomba pesa, kupigana na kugongeana.
Eh?
Hiyo ndio TikTok ya Kenya. Hii ingine ya huko hatujui.
Wewe ni
Boscan, ni siri
Woods girl, acha hizo maneno. Acha hizo mambo please. Hatuko kwa hiyo mudi ya vita. Na hivi nani ile kesi ya juzi ilishia kupita.
Ya nani?
Ile kesi ya juzi tumepelekwa polisi. Nachana nayo.
Hii ya Kate Mwende.
Eh.
Si nilifika huko nikamkumbusha
Ukamkumbusha nini?
matendo yetu.
By the way, hizo recording zenu bwana hazijatufikia kwa sababu katika vita yenu mliopigana, Kate Mwende alijitokeza kwamba ana video zako za uchi na yeye pia una video zake za uchi.
Si nilimwambia nilimwambia wacha, nilimwambia wacha, nilimwambia wacha tuongee baby, nakupenda, tulia, tulia babe, I love you.
Kila nikiamka nikifungua macho sizioni. Hebu mtuunite tufurahi. Eh?
Kesi iliishia hapo. Sisi ndio mahakama, sisi ndio polisi na sisi ndio mahakama. Iliishia hapo.
Nitafanyaje kuona hizo video zenu sasa ambazo mlikuwa mkijirekodi? Alisema yeye mwenyewe lakini kwamba wewe unazo na yeye pia ako nazo.
Kwani tukijirekodi tunafaa kuwapatia? Si ni sisi wawili tunafaa kuangalia.
Ni lazima tukutane Telegram tuone namna kunavyoenda.
Hakuna Telegram, siwezi anika mwanamke mimi, sitaki hiyo, sitamwanika. Kate Mwende hata saa yake kuja.
Una eh,
Wacha nikwambie, nataka kutangaza hivi.
eh,
Kama na kudate mtu atakuharibia ndoa haraka sana ni Kate Mwende. Juu akikuja tu hivi naishiwa power. Nataka power.
ah. Kwani bado unampenda?
Akituma tu message moja ni hivyo, ndoa imeisha.
Ala,
Kwani siwezi kudanganya,
kwa kuachana kwenu ni ngumu sana, si ndio?
ni mbaya. Weka mawe.
Anyway.
Hata juzi aliniuliza, hata juzi aliniuliza, nataka kukuona kwa nyumba.
Mle, eh, walai
Nikamwambia kwani ni uongo? Kate. Hata juzi
anataka kuona kwa nyumba na anataka kukuona ukiwa kwa nyumba na nyumbani kwake alikataa kukaribisha. Wewe si unafiki.
nani alikataa?
Si yeye kwa wakati huu ambao ulikuwa zako nje, mbona hajakuleta kwake?
Kwa nini alinifuata Mlolongo? Sasa Kate Mwende nikibisha saa hii.
Ngoja ni block huyu mwizi. Eti niko na anatafuta kuibia watu. Hii kazi uliokuwa nayo pia watu wa kwenu jirani.
Wacha nikwambie Bosskhan, let me be honest. I love that girl.
Eh.
I love that girl na siwezi mfanyia kitu yoyote mbaya. Hata akinifanyia nini siwezi mfanyia vibaya.
Mhm.
Hata akiniruka online ujue offline kuna matatizo.
Mm. Kwa Mlolongo alikufuata, nilitombe tombe alifuata, alifuata kuja kukuona kuhamisha.
Alikuwa anakuja kunishika nipeleke polisi. Tukafika polisi nikamwambia, unaona huyu anaitwa Keisha anaandika oh my god. Ni vile anajua na date dem anaitwa Pretty, anaitwa Miss Pretty.
Eh.
Sasa anaandika oh my god, ndiye aenda ampelekee recording.
Eh.
Mpelekee mwambie kwamba akiendelea kunyamaza alafu Kate aandike hi, ndoa imeisha. Ni hivyo tu.
O kwamba anajua okay. So yeye ni pikipiki posta.
Keisha anajua hivyo. Lakini sasa akiendelea kunyamaza alafu Kate aandike hi. Ni hivyo. Keisha, na nitakurudisha Keisha nitakurudisha block vile ulikuwa kitambo.
Anakuambia ache kudanganya, ache kudanganya.
Si ni wewe umeniambia juzi nilikuwa na block.
We?
And that's being heartless.
Anyway, Peter,
Yes sir.
Peter, Peter, mimi nimetulia zangu tu hapa napitia magumu.
Wewe kwanza utuambie kwa nini uko na Rachel Otuoma. Mimba ni yako.
Rachel Otuoma na bwana anayempenda kuliko na ufikiria.
Bora mtoto ambaye atazaliwa asikuwe tu brown na ndevu mbili kama mbuzi kama wewe.
By the way, by the way ni serious.
Mtoto akiwa tu brown ni hivyo. Tumemaliza.
Hebu ngoja ni block takataka eti shoga mzee anakutaja. Hiyo ni kumute. Nenda huko, usiniletee negativity hapa.
Jamani, mbona jamani niko busy, ona mtu mwingine anaandika tena. Si ni attention seeker huyu jamaa. Kuna mahali nimemtaja huyo mtu.
Nilikwambia Boscan, nilikwambia mwanaume yeyote mwenye anainama na abudu Mungu mwache, achana yeye, asiku. She's just a girl. She's just a girl.
Alafu nikipepeta shetani mnasema oh, namna gani?
Hurumia warembo wanaume, waachane na wao please.
Hata Peter wananichokoza for no reason. Sasa mimi niko hapa niko busy na mambo yangu.
Wachana naye, acha nikwambie, mtu mwenye anakutaja Boscan, acha nikwambie.
Asiwezi kuongelea, si ndo anavyotaka. Attention seeker.
Boscan, wacha nikwambie, wewe ukitajwa sana kuna kitu mzuri uko nayo ama mbaya. Na sasa ukitajwa na umati wote unakuangalia, unajua hii ni kijiji yote ya Steve Nice inakuangalia, hata labda ni wachache kwao. 4,000 people watching you is a lot. Achana na attention seekers, wachana na yeye kabisa, afocus na maisha yake, focus na maisha yako.
Tufocus, tuendelee.
Tuendelee.
Anyway, haujatamani hata siku moja yani uache, yani useme kwamba bwana, pombe ilitaka kunimaliza lakini Mungu ameniokoa, basi ngoja niache au nipunguze.
Pombe Boscan niliwacha. Boscan, pombe niliwacha. Pombe hata siku hizi mi siguzi.
Ulikuwa umelewa jana Peter, ulikuwa club ulikuwa umelewa.
Boscan, pombe siku hizi siguzi Boscan. Hata saa hii siwezi guza pombe, hata siwezi karibia baa. Hata saa hii niko kwa kanisa.
Leo
Boscan, saa hii niko kwa kanisa.
mpaka liches. Wow. Okay, so
Boscan, saa hii niko kwa kanisa.
na bado
Eh? Uko kanisa?
Niko kwa kanisa. Boscan, ndio huu pasta anahubiri hapa. Ndio huyo hapa pasta. Tuko hapa. Hizo zote zimepangwa hapo ni Biblia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mama Kanyari.
Amina Boscan, amina.
Aki huyu jamaa huyu. Huyu jamaa.
Boscan, umeniambia niende Bed Palace. Naenda Bed Palace sahi. Si Bed Palace, umeniambia niende hapa kwa Rachel.
Si umesikia amekwambia mattress iko Utawala.
Naomba Biblia moja.
Ni Utawala amesema mattress.
Naomba Biblia moja inaitwa Musa hapo. We, nipe Biblia moja pale inaitwa Musa. Biblia inaitwa Musa. Si unipe? Ile. Hiyo hapo juu. Hiyo. Hiyo iko chini yako. Hiyo. Yes. Hii inaitwa Musa. Inaitwa Musa. Hii Biblia inaitwa Musa chapter Israel.
Thank you, Lilian. Kunywa mpaka ufe Peter. Tutakuja mazishi. Haya, umeona umeleta restriction already. Remove Peter Kioi. Wanasema ni kuremove. Umeletea restriction.
Hii nimemaliza, naenda sasa. Umesema niende wapi?
Wamesema ni kushusha TikTok hapo, umeleta restriction. Na kitanda iko Don Palace, mattress iko Utawala. Amesema utampigia simu Rachel Otuoma. Unapajua.
Sawa, na viti?
Vitu vingine kwa sababu ni pesa bado iko taslim, itabidi sana akuchukulie siku kesho, sijui. Amesema kesho. Wewe mpigie Rachel atakupatia instruction. But usipokee pesa.
Sitaki pesa.
Asikupatie pesa. Sawa.
Hata hapa wanilipishi. Umeona mahali wamenilipisha pombe? Silipangi, mimi nimeshakuwa alien. Mimi ndio Tonka. Mimi ndio Tonka, Tonka.
Unajua mpaka sauti yako ilishabadilika, imekauka.
Mimi ndio Tonka. Boscan, naenda huko.
Na mimi utanikuta au nikute huko huko.
Umemute, umemute.
Gani mimi ndio Tonga nakuuliza.
Utanikuta huko au nikute Don Palace nikusubiri.
Hii mimba lazima tufanye DNA. We, kino nyinyi nyamazeni umbwa hizi.
Mba nani?
Takataka kama mtoke nje. We, shut up. Msiniongeleshe na simu za wizi. Kino nyinyi.
By the way, kuna mahali amesema viti, sio viti, ni kiti cha watu watatu, ni siti ya watu watatu hivi. Usiseme ni viti vikaonekana ni vingi. Lazima tuclarify hiyo kitu. Sasa huko kwa baa unataka kunyamazisha walevi kweli? Inawezekana aje hivyo? Yaani uko kwa baa wanalewa kwa pesa zao, eti wakae kimya? Hii dunia ina maneno, hii dunia ina maneno. Haya, kuja hapa. Ngonja, ngonja. Halo,
Hello.
ongeza sauti kidogo tafadhali.
Sasa nani amenipandisha hapa?
Eh? Na amekupandisha na wewe ndio umetuma request jana, amekupandisha. Hebu tangaza biashara. Unauza nini?
Nguo.
Fungua kamera, nguo, tuonyeshe.
Bosskhan, siko job sahi, niko kwa nyumba.
Sasa umetuma request ya nini jirani?
Ama juu nimeenda kanisani, Mungu ananipenda, nimepanda hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwema.
Nipe followers.
Ndio hao umeshawapata kwa heri. Wewe unapanda hujui kilichokuleta jirani. Unakuja kunitolesha matamshi ya Mungu. Eh? Si unatafuta ubaya. Next.
Hey, jirani, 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 ndugu yangu.
Hello.
Halo mrembo. Mrembo wapi?
Mrembo tena mimi ni mrembo tena, mrembo ni wewe.
Sasa unajua kipenzi yetu tunakupenda yani mpaka venye umepotea venye yani tumeunununia sisi tumelia ndugu yangu tumelia.
Utanimaliza.
Nakupenda.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.